Kwa mujibu wa sheria ambao wametoka kikosi cha 834 Makutopora. Kama mnavyoona, wameonyesha uzalendo wao, wamefika kwa ajili ya kuchangia damu kwa ajili ya wahitaji mbalimbali. Ni zoezi ambalo kwa kweli wamejitolea kizalendo. Tunafundisha vijana uzalendo na wameanza kuonesha kwamba sasa ni wazalendo. Tumewapongeza kwa ujio wao kwa ajili ya kuchangia damu na zoezi sasa hivi limeanza. Kwa hili zoezi tunalolifanya leo linaendelea katika vikosi vingine vya Jeshi la Kujenga Taifa, sio hapa tu. Leo tuko hapa kwa ajili ya watu ambao wako Dodoma, maafisa na askari pamoja na vijana wote watafika kwa ajili ya zoezi hili, lakini pia na jamii kwa ujumla na watu kwa ujumla ambao wako mkoa wa Dodoma tunawakaribisha katika zoezi hili. Zoezi hili ni muhimu kama tulivyokwisha sema, wahitaji wa damu ni wengi, lakini kama utahitaji damu leo, ipo siku ambayo na wewe utahitaji damu. Kwa hiyo ni zoezi ambalo tunahamasisha jamii nzima iwe inashiriki zoezi kama hili. Ni zoezi ambalo sio la siku moja tu, inatakiwa liwe endelevu, na jamii pia inatakiwa ihamasishwe, ijue umuhimu wa kuchangia damu. Katika kuchangia damu ni katika harakati za kuokoa maisha, lakini ni katika harakati za kuwasaidia wale ambao ni wahitaji wa damu. Mahitaji ni makubwa kama tunavyojua, na Jeshi la Kujenga Taifa kama mdau au kama mshiriki muhimu katika jamii ya Kitanzania ndio tunaonyesha zoezi hili kwa mfano kwamba sisi tupo bega kwa bega na serikali katika kuchangia damu.
Kwa sababu mpaka sasa hivi hatuna kisima ambacho tunaweza kwenda kuchota damu. Wazungu wameshindwa kutengeneza damu, hivyo damu ni mimi na wewe. Tutembelee ofisi za damu salama tukachangie damu. Unapoteza dakika 10 mpaka 15 kuchangia chupa moja ya damu ambayo ina uwezo wa kuokoa maisha ya watoto wawili mpaka watatu. Kwa hiyo ni rai yangu tuendelee kuchangia damu ili tuweze kuokoa maisha. Mahitaji ni makubwa kwa sababu kwa siku tunaweza tukatumia ni zaidi ya chupa 30 kwa endapo kama ikiwa sio sana, lakini inaweza kafika 50 endapo shida ikawa ni kubwa zaidi. Kwa ni 30 mpaka 50 kwa siku.